Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohammed amesema ujenzi wa kituo cha matibabu ya dharura na maabara katika hospitali ya wilaya Makunduchi itapunguza masafa ya kufata huduma muhimu nje ya kijiji hicho. Akiweka jiwe la msingi la ujenzi huo, amesema hatua hiyo ni sehemu ya dhamira ya serikali ya kuimarisha huduma za afya kwa wananchi wake. Aidha, amepongeza kazi nzuri ya utoaji wa huduma inayofanywa na wahudumu na madaktari wa hospitali hiyo na kuwataka kuendeleza jitihada hizo ambazo zina ujira mkubwa.
Hapo kabla hospitali hii pamoja na wingi wa watu wanaoitumia haikuwa na eneo la kutolea huduma za dharura lenye kuridhisha wala eneo la maabara lenye kukidhi vigezo. Hatua hii ni matokeo ya dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya 8 ya kuboresha huduma za afya kwa kiwango kikubwa. Sote tunafahamu mchango na namna rais wetu alivyo mstari wa mbele katika swala zima la kuboresha miundombinu ya afya. Ndugu wananchi, jengo hili lenye thamani ya zaidi ya Tanzania shilingi milioni 570 limepatikana kutokana na ufadhili wa washirika wetu wa maendeleo kwa maana ya HIPS kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru kwa dhati washirika wetu hawa wa maendeleo. Nichukue nafasi hii pia kuupongeza sana uongozi wa Wizara ya Afya kuanzia Mheshimiwa Waziri wa Afya, Katibu Mkuu pamoja na watendaji wote wakiwemo madaktari wetu kwa kazi nzuri sana mnayoifanya. Kwa hakika kazi mnayoifanya si tu ni kuwatumikia watu, lakini lazima tukubali kazi hii pia ni kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Akisoma risala Daktari dhamana wa hospitali ya wilaya Makunduchi, Daktari Mohamed Mtumwa Mnyimbi amesema jengo hilo limegharimu zaidi ya shilingi milioni 500 kwa ufadhili wa taasisi isiyo ya kiserikali HIPS ya nchini Uingereza kwa ushirikiano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
La kwanza ni mashine ya kisasa kabisa ya usingizi, mashine ya ultrasound, mashine ya biochemistry, mashine ya kupimia damu ya kisasa, vifaa vya kukabiliana na maradhi ya dharura hasa yanayohusiana na magonjwa ya kupumua ikiwemo COVID-19. Gari mpya na ya kisasa ya kusafirishia wagonjwa.
Naye mwakilishi wa jimbo la Makunduchi ambaye ni waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Haroun Ali Suleiman amewataka wananchi kuthamini juhudi zinazochukuliwa za kuwafikishia huduma za kijamii na za kimaendeleo.
Wafanye majukumu yao ya kiafya ya kutibu na kutoa huduma, mengine wayaache kwanza sasa hivi, wakati wake bado. Nadhani tunaelewana. Tufanye shughuli za kuwahudumia wananchi wetu.